Jamani, jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani na kila mtu alikuwa anamuwish Happy Father's Day baba yake, lakini pia mtu ambaye anaona amesimama kwenye nafasi ya baba yake. Pengine wazazi wako walikuacha katika umri mdogo, pengine wapo, lakini kuna mtu mwingine naye anakutekea kama baba na nini. So kila mtu alikuwa anatoa maua kwa kila mmoja mmoja ambaye ameplay part kubwa kwenye maisha yake. Kwa Baba Levo, huyo mwanaume ambaye ameplay part ya baba kwenye maisha yake ni Diamond Platnumz. Yes, ni Diamond Platnumz kwa sababu Baba Levo ameelezea kwa nini anampa maua hayo Diamond Platnumz. Kwa sababu wakati wazazi wake wameondoka, the man said, wakati wazazi wake wameondoka, anasema wazazi wake walifariki akiwa mdogo sana. So yeye Diamond Platnumz alichukua jukumu lao na kumtengenezea maisha mazuri. Anamshukuru sana mzee wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yes, na Diamond alimjibu hapa akamwambia my brother be level bar. Mwenyezi Mungu aendelee kukutangulia, anasema kukufungulia baraka zaidi. So yeah, Baba Levo bana aliandika ujumbe mrefu sana na nataka nikusomee hapa. Na kumbuka kwamba niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure unacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram as Webline Computer, lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0754 20 50 20. Yes, they are Webline Computers, wanapatikana Kariakoo. So wacheck sasa hivi kila kitu kiwe kizuri upande wako. Sasa bana, kama nilivyokuambia, Baba Levo ameandika ujumbe mzuri sana wa Diamond Platnumz siku ya kina baba duniani. Amemwandikia Diamond Platnumz. Though Romy Jons kazingua, lakini okay, let me read it for you. Baba Levo kaweka picha ambayo yuko na Diamond Platnumz, alafu akaandika Happy Father's Day Diamond Platnumz. Wewe ni zaidi ya watu wanavyokujua. Umebadilisha maisha yangu kwa 90%. Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Wewe ulichukua jukumu lao la kunitengenezea maisha mazuri. Na kushukuru. Akaweka emoji za kulia actually nisizisahau. Akaandika na kushukuru sana mzee wangu. Nimeona Romy Jons kaja ku comment hapa akaandika hey! Diamond Platnumz amekuja ku comment pia hapa akaandika my brother Be Levo Bar, Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia baraka. Alafu Baba Levo akanyosha mikono juu akaandika we ni mtu. You see that? Ni maua fulani hivi ambayo kila mtu anatakiwa ampe mtu ambaye anaona ana deserve kuyapata. Lakini kwa sababu ya nini tunasema pride za watu wengine wanashindwa kufanya hivyo. Kwa Baba Levo huwa haoni tabu sana kumpa maua yake Diamond Platnumz, na nafikiri Diamond anapokea maua mengi kutoka kwa Baba Levo. Pengine anapokea mengi ila uko private. Lakini kwa Baba Levo amekuwa akiyaweka wazi. Unajua raha ya maua upewe hadharani bana, ili watu wengine pengine mindset zao zinaweza zikabadilika kwamba kumbe huyu ni mtu bana, mbona tunamwazia hivi hayupo hivi bana, huyu ni mtu, unajua zile. So yeah, Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anampa maua wazi wazi Diamond Platnumz hadharani, kwa sababu anajua pengine hii itabadilisha mindset za watu ambao wanasema huyu mnyonyaji, huyu ana roho mbaya, huyu this, huyu that. Baba Levo amekuwa haogopi wala matusi wala kitu chochote ambacho kinaweza kikamdisappoint, haogopi. Amekuwa ni mtu anajizatiti, yani kwamba okay, Diamond, mimi nimeamua kuwa upande wa Diamond, nitakaa upande huu, sio leo na kuwa. Afu Baba Levo ni kama anaongeaga ukweli. Yani ukiona hata though sometimes huwa anazingua kwa sababu ni comedian, lakini kuna muda unaona kabisa afungamani na upande wowote. Kwenye ukweli anasimamia ukweli. Ndio maana Harmonize akifanya kitu labda amefanya vizuri, anasema ili goma kali, hiki kitu fulani kizuri, akizingua anamchana. Yani Baba Levo nafikiri hata umri wake unambeba kwa sababu ni mtu mzima na alisha deal na watu wa aina tofauti tofauti kwenye Bongo Flava na kwenye siasa. So ni mwamba fulani hivi ambaye he knows how to handle things sometimes. So hiyo inambeba sana. Naweza nikasema hiyo inambeba, na tunazidi kuona jinsi gani ana appreciate Diamond kuyagusa maisha yake moja kwa moja, kwa sababu kama mtu anakwambia kwa 90% umenibadilishia maisha yangu, Huyu mtu anamaanisha anachokisema. Unajua 10% kawapatia wazazi wake ambao walifariki akiwa mdogo sana. Kuna maisha ambayo wamemsaidia. Exactly. Kwanza kabisa hata kama hakuna maisha hayo wamemsaidia, lakini kumleta tu duniani it's a big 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 deal. So sijui kwenye hizo asilimia, mi sijuagi kucount kwamba asilimia fulani zina maana fulani, asilimia, I know kwamba asilimia nyingi zina maana kwamba huyu ana potential zaidi, lakini I don't know unafanya nini na nini kucount hizo asilimia, kusema huyu ni 10%, huyu 90%, huyu I don't know. But Baba Levo yeye amezicategorize hivyo asilimia zake. Though 10% hajasema kama ni wazazi wake ambao wamezicheza hizo 10% kwenye maisha yake, but I think it is kwa sababu amewagusia hapo kwamba wazazi wake walimwacha katika umri mdogo. So Diamond ameingia kati na kuja kufanya hiyo kitu ya kumpa maisha mazuri Baba Levo. Yaani kwamba si wazazi ndio walikuwa na jukumu hilo la kumpa maisha mazuri kijana wao. Diamond ame step in na kushikilia usukani, and then yeye ndo anampatia deals ambazo anazipata Baba Levo na nini. So Baba Levo anamshukuru sana Diamond na anamuona ni baba yake kwenye maisha yake, which is sio kitu cha kwanza kukisikia kutoka kwa Baba Levo. Anampa vingi, anampa maua mengi sana, anampa vyeo vingi sana kwenye maisha yake, na sisi wote tunaona Baba Levo miaka 10 nyuma hakuwa hivi. Though alikuwa kwenye siasa, lakini nafikiri deals anazozipata sasa hivi ni nyingi kuliko zile alizokuwa anazipata mwanzo. Na yeye mwenyewe amekuwa ni mtu wa kushukuru. Hata Mungu anapenda watu wa kushukuru. Pengine tunaweza tukaona anazidi kupewa zaidi na zaidi kwa sababu anakumbuka kushukuru. I'm sure Diamond anasaidia watu wengi ambao sio wote wanakuja public kuweka wazi anachokifanya kwenye maisha yao. Na sisemi kwamba they have to, but it's better, you know. It's better to me. Lakini naona mtu akiweka wazi kwamba huyu mtu kanifanyia hiki na hiki kwa position aliyo Diamond Platnumz, nafikiri itamsaidia pia kwenye muziki wake. Lakini ni vizuri kwa binadamu yeyote akisaidiwa ashukuru, lakini si lazima public, nieleweke, si lazima public. Unaweza ukamshukuru yeye mwenyewe na yeye mwenyewe akaona kabisa this girl or this man is grateful. So you have to be grateful no matter what. Huwezi ukawa unasaidiwa tena wewe ndo unaona una deserve kupata huo msaada. Jione kabisa kwamba mimi ni nani, but God did. Nimesaidika hapa, nimesaidiwa hapa, nimesaidika. So you have to be grateful, kwa sababu watu walio grateful ndio wanapewa vitu zaidi kwenye maisha yao. You feel me? Yes. Be grateful, darling. That's it. At B Level Bar, drop your comment there. Anakuambia Diamond ni baba yake. Amechukua jukumu la wazazi wake waliomwacha akiwa na umri mdogo sana, AMEMLEA, amempa maisha mazuri. So I don't know what you have on your mind, but drop there. Mimi niko hapa nitazisoma. Si ndio? Drop your comment. Nilikuwa na Webline Computers. Bye bye.